Kufundisha, tumeomba. Fika ule muda wa watu kukutana na watumishi. Wengine wenzangu wakagawana gawana watu wakutana nao, mimi kwangu akaja yule mama. Wakati naongea naye nikamwambia, vipi unaendeleaje? Akasema nilikuta tunashangaa jioni na mume wangu uvimbe ule umetoka kwenye saizi ya ngumi umepungua. Nikamuuliza swali, sasa mama, wewe ulitaka huo uvimbe uishe lini? Sasa kwenye fikra zangu ukumbuke namuuliza hivyo, nawaza labda atasema baada ya siku 3 au 2 huo umekauka. Bwana asifiwe. Mama si akalopo akasema anataka uishe leo. Bwana asifiwe. Nikamwambia mama, unasema nataka uishe leo. Nikasema Moyoni nikasema huyu mtu ana imani. Haleluya. Nikamwambia una uhakika unataka uishe leo? Eh, nikamwambia simama. Nikiwa nimekaa hivyo hivyo kwenye kiti, wala mimi sikusumbuka kutafuta imani yangu ni kubwa kiasi gani. Niliangalia imani aliyokuwa nayo yeye. Kwa kilichomponya sio imani yangu, ni imani yake. Nikasema tu uvimbe na kuamuru kwa jina la Yesu, ondoka sasa hivi. Yule mama alienda chini. Alivyonyanyuka akaanza kukagua, nikamwambia jikague. Kakagua, sema mbona siusikii? Nikamwambia mama sikiliza, usimtie moyo. We kagua ujue upo au upo. Bwana asifiwe. Kakagua akasema nasikia ni kama yani kwa mbali sana. Nikamwambia sasa umesema unaishi uishe leo. Weka mkono, weka mkono, sema uvimbe isha leo katika jina la Yesu. Kaenda chini, alivyoamka kukagua haupo. Bwana asifiwe. Tunamaliza mkutano, anamleta mume wake. Sema ise, nilikuwa nishawaza niingie gharama. Kashangaa umeisheje kiurahisi rahisi. Bwana asifiwe sana. Asijue hata mimi mwenyewe.